Habari gani ndugu yangu mtazamaji, lakini pia mshiriki wa kipindi changu, nikukumbushe tu kwamba tuko kwenye mafundisho ama kwenye kukumbushana. Na nikisema mafundisho kwa wale ambao wasiofahamu, lakini kukumbushana kwa wanaofahamu, kwa sababu inawezekana unajua, na sasa kama unajua kwangu mimi ni kukukumbusha, lakini yule ambaye asiyejua kwangu mimi ni kumfundisha. Sasa leo nataka nizungumzie namna kuweza kumsaidia mtoto aliyepatwa na degedege, ama unaweza ukamtibu mtoto kwa kutumia mimea aliyepatwa na degedege. Sasa niweke sawa hapa kwamba huu mchanganyiko sio lazima umsubiri mtoto apatwe degedege ndio uandae. Unaweza ukauandaa. Sisi ambao tuna walezi ama na wale ambao wazazi. Hapa tutakuwa umenielewa vizuri kwamba kuna walezi na wazazi. Sisi wanaume ni walezi, wanawake ni wazazi. Sasa sisi walezi na wanawake wazazi tunapokuwa pamoja, ukiona umepata darasa hili, basi ni vyema ukaandaa huu mchanganyiko ukauweka tu ndani. Maanake ukiweka ndani inaweza ikatokea in case kwamba mtoto amepatwa na hili tatizo la degedege. Na tatizo la degedege ni sehemu ya homa ya ndani kwa ndani. Na tukizungumzia ni sehemu ya homa ndani kwa ndani, mtoto anaweza akawa amepata homa, mmempeleka hospitali akapata tiba, lakini kumbe ile tiba haikumsaidia, joto la mwili limepoa, lakini bado ana homa ndani kwa ndani. Inaweza ikampelekea hii tatizo la degedege. Kwa sababu tatizo la degedege ni matokeo, yaani mwili kushindwa kupambana na kilichovamia mwili. Na maana yake kwamba ni nini? Kwamba upo uwezekano mwili inapovamiwa, kuna uwezekano mkubwa ubongo ukakosa oxygen, ukakosa glucose, kwa sababu ya mwili umepatwa na shambulio. Kwa hiyo hii inaweza ikampelekea mtoto akapata degedege. Sasa ziko sababu nyingi mtoto akaingia kwenye degedege, lakini tumekuja kwenye hii sababu moja, mtoto anaweza akapata degedege. Kwa namna au njia ya kwanza kuweza kumsaidia huyu mtoto, embu chukua ubani, tunauita uvumba. Ubani ule wa uvumba usage mpaka upate ule unga wake. Unaweza ukautwanga hata kwenye kinu, lakini wakati unautwanga ama unausaga, changanya na kitunguu saumu. Lakini wakati umeona imesagika vizuri, weka kwenye bakuli ama kwenye chupa, weka mafuta ya mdalasini na weka mafuta ya mdimu. Weka mafuta ya mdalasini, changanya na mafuta ya mdimu, weka na miski kidogo kwenye huo mchanganyiko. Andaa vizuri, ukiwa umeshachanganyika vizuri, basi unapoona mtoto amepatwa na hilo tatizo, yaani tayari ana hilo tatizo, mpake sehemu ya viungo vya mwili. Unaweza ukampaka kwenye mishipa ya kichwa, ama unaweza ukampaka kwenye viungo kama vile mikono na miguu pamoja na mgongo na kifuani. Fanya hivyo kwa muda wote wakati unaenda unampeleka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata huduma nyingine zaidi. Hii inamsaidia sana kwa mtoto ambaye amepatwa na tatizo la degedege, na unapompaka hilo tatizo litaisha, hiyo degedege itaisha, lakini mpeleke kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata huduma zaidi, kwa sababu matokeo ya homa ya ndani kwa ndani humpelekea mtoto kupata degedege. Sasa kunampeleka kituo cha afya kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi zaidi ili kuondoa hiyo homa, degedege isimrudie. Hii nadhani utakuwa umenielewa vizuri, na hakika utakuwa umepata darasa lililokuwa sawa sawa. Na kama unaona unahitaji ufafanuzi zaidi ama unahitaji huduma zaidi, mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea, si mwingine ni mtaalamu Mandai. Namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta, ukaanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema.